Ebana, siku ya leo ukichukua wasaa na kuweza kujiuliza ni kwa nini asilimia kubwa ya mastaa duniani wanakumbwa na skendo ya kutembea na mabinti wenye umri mdogo, hatimaye wanaweza kujikuta wanaishia jela. Mfano mmoja ni R. Kelly ambaye mpaka sasa hivi yuko jela kwa kosa la kuweza kukutwa na kutembea na wasichana ama kufanya mapenzi na wasichana ambao wana umri mdogo, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia. Anyway, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameshawahi kuwakuta mastaa wengi duniani ikiwepo Michael Jackson na wengine wengi sana, bila kumsahau Tekashi. Hatimaye ishu ya ngono ikaweza kuwaweka sehemu mbaya. Anyway, kila mtu amekuwa akizungumza kile ambacho yeye anakiona ni sahihi kwa binafsi yake ama upande wake. Anyway, tukirejea katika baadhi ya maneno ya mashabiki ambao wengi wameweza kuzungumza, wengi wameweza kusema kwamba Rayvanny for this time yupo katika wakati mbaya, kwa sababu imeshasadikika kwamba Paula mtoto wa P-Funk Majani ni mwanafunzi ambaye anatarajiwa kuenda kujiunga kidato cha tano. Sasa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakisubiriwa kwa muda mrefu waweze kuzungumza na kutia neno katika hilo ambalo limeweza kutokea ni Harmonize. Kwa sababu gani Harmonize? Kwa kipindi hichi Kajala amekuwa ni mtu ambaye ana mahusiano na Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize. Waswahili wao wanaweza kusema ni baba wa kambo, ni mtu ambaye anaweza akakutana na Kajala muda wowote, anaweza akamshauri Kajala muda wowote, of course na Paula ambaye ni mwanae wa kipekee. Sasa kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba Harmonize ni lazima inawezekana akazungumza kama mtu aliye katika mahusiano na Kajala. Na kile ambacho kilikuwa kikiwaumiza Waswahili akili zao ni kwamba Harmonize atazungumza nini? Na kweli Harmonize amefunguka kupitia peji yake ya IG ama peji yake ya Instagram kwa kufunguka maneno mengi sana kuzungumzia ishu hiyo na sakata zima la mwanae wa kambo kuweza kuonekana yupo na Rayvanny kisha wakikiss. Sasa Harmonize kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuandika waraka mrefu sana kwa Rayvanny. Harmonize kupitia peji yake ya akaweza kuweka alama ya kiulizo. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi? Emu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi? Emu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi? Kwa tamaa za siku moja tu, kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani? Na lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukavujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa ni mashabiki zako watafurahishwa na hichi kivideo cha kinyama? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzako? Wai mwanafunzi. Tena wa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana. Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake yatalifumbia macho?
Licha ya yote you still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for Rayvanny. Aliweza kumalizia kwa kusema hivyo na watu wakaweza kutafsiri kwamba Harmonize kile ambacho ameweza kizungumza, amezungumza kama baba mlezi wa Paula ama mtu ambaye yupo katika mahusiano. Sasa binafsi yako inawezekana utakuwa una mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukawa umeyahisi wewe. Hem, niambie maoni yako ni nini katika hichi ambacho ameweza kukiandika Harmonize kupitia peji yake ya Instagram kuhusiana na yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea mtandaoni baada ya video ikimuonesha anakisi yeye pamoja na Paula Kajala kuweza kusambaa sana kupitia mtandao wa Instagram. Na imesadikika kwamba binti huyu ni binti ambaye anatarajiwa kwenda shule na ni mwanafunzi. Katika kipindi hichi cha JPM, unadhani nini ambacho kitafuata? Anyway, hii inaitwa Real Time TV. Enjoy kupata story na habari mbalimbali kila siku. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Ulikuwa na mimi mshikaji wako msanuaji, kila siku nitazidi kukupa story mob na story zote ambazo zinaendelea kubang bang na kutrend katika maeneo yote duniani. Enjoy. Hii inaitwa Real Time TV. Bye bye.